Pendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya masomo ya misa Ijumaa, juma la nne la mwaka A wa mwaka wa Kanisa. Ndugu zangu, masomo yetu ya misa ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya ya 26 mpaka ya 33. Somo la Injili mwinjili Yohane sura ya 14 aya ya kwanza mpaka ya 6. Tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya masomo ya misa ya Ijumaa ya leo ya juma la nne la Pasaka, mwaka A wa Kanisa. Ndugu zangu, Injili hii inatupatia ahadi ya wazi ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa watu wake. Wengine wataenda mbinguni kupitia bonde la uvuli wa mauti, lakini wale walio hai Yesu atakaporudi hawataona kifo kamwe. Ukirejea mwinjili Yohane sura ya 11 aya 25 mpaka ya 26. Watabadilishwa kuwa kama Kristo na wataenda mbinguni. Ukirejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 4 aya ya 13 mpaka ya 18. Ndugu zangu, kwa kuwa mbinguni ni nyumba ya Baba, ni lazima pawe mahali pa upendo na furaha. Kilio, maumivu tunayoyapata hapa duniani, usiku na kadhalika. Mtume Yohane akaishia kuyaorodhesha hayo. Itakuwa makao mazuri sana, nasi tutaifurahia milele. Swali la Tomaso leo lilifunua tamaa yake kubwa ya kuwa pamoja na Yesu katika Injili hii. Turejee mwinjili Yohane sura 11 aya 16. Na hii ilimaanisha kwamba alipaswa kujua mahali mwalimu alikuwa akienda na jinsi yeye mwenyewe angefika huko. Na ndio maana Tomaso anasema, Bwana, unakwenda wapi? Hii maanake kwamba na yeye alihitaji kufika mahali hapo. Bwana aliweka wazi kwamba alikuwa akienda kwa Baba na kwamba ilikuwa ni ndio njia pekee ya kwenda kwa Baba. Mbinguni ni mahali halisi, mahali pa upendo na mahali pa kipekee. Si kila mtu anaenda mbinguni, bali ni wale tu ambao wamemwamini Yesu Kristo. Mrejee kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 12 na waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timoteo sura ya 2 aya ya 4 mpaka ya 6. Uhakikisho huo ndio uliomtia moyo hata Bwana wetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba. Turejee mwinjili, turejee waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya ya 2. Mtume Paulo yeye alikuwa na ukweli huu akilini alipoandika, kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu utakaofunuliwa ndani yetu. Turejee waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 18. Ndugu zangu, kwa kuwa sisi Wakristo wa Katoliki tunatambua njia gani tunayopita ya kufikia ufalme wa Mungu, kwa hivyo hatuna haja ya kuwa na hofu wala woga. Tunayo njia ambayo ni Bwana wetu Yesu Kristo.
Tumwamini na kumfuasa katika kweli, tutafika mbinguni. Aliyewaletea tafakari hii ni mimi wenu mpendwa Padre Wilbert Matembo wa shirika la Mtakatifu Agustino Vikarieti ya Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo.